Karibu mwana michezo, tuzungumze yale yote ambayo yanahusiana na michezo. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma kamera hapo ni Wilvin Train. Mpenja TV tunazungumza michezo. Nikwambie habari njema kwanza za Bopak Latest Movies and Series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, lakini pia Dodoma na Mwanza wana matawi yao huko, bila kusahau Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania. Ndani ya siku chache mzigo wako unakuwa umefika kwa usalama wa viwango vya kimataifa. Lakini pia ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni, ulinzi wa kitu chochote kile, wasiliana na K4S Security, wafuate kwenye mitandao yao ya kijamii, wanapatikana kwa jina la @K4S Security. Unaposikia jina la Charles Boniface Mkwasa, unaelewa nini? Unakumbuka nini? Niko naye hapa leo kwa ajili ya kuzungumza mengi kweli kweli. Mara ya mwisho watu walimuona kwenye klabu ile ya Ruvu Shooting. Yuko wapi sasa hivi? Mambo yanayoendelea kwenye usajili. Uzuri niko naye hapa na tuambie mambo ambavyo yanaendelea. Karibu tutazame mahojiano haya, usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment. Hakikisha pia una share, waambie kwamba Latifa Anafi, waambie niko hapa na kocha Charles Boniface Mkwasa kwa ajili ya kufanya naye mahojiano. Karibu tutazame tuone nini ambacho anakwenda kukizungumza. Kocha Charles Boniface Mkwasa, shikamoo.
Marhaba.
Nimekaribia nyumbani kwako, nimefurahi sana.
Karibu sana. Hata mimi nimefurahi kuwaona mmekuja vijana wa Baraka Mpenja.
Tumekaribia.
Karibuni sana. Yeah.
Muda mrefu nimekuwa nikitafuta kufanya mahojiano na wewe, lakini leo imekuwa jambo la heri, tumekutana na kufanya mahojiano haya na mengi ya kuzungumza na wewe, lakini kwanza tuanze na kule ambako uliachia ngazi wewe mwenyewe kwa maana ya klabu ya Ruvu Shooting. Ilikuwaje? Uliandika barua watu wakaisoma, lakini hapa leo nahisi utaongea kwa urefu zaidi kuhusiana na barua ile ya kujiuzuru kwenye klabu ya Ruvu Shooting. Nini ambacho ulikiona kocha Charles Boniface Mkwasa kufikia hatua ya kusema hapa inatosha, natafuta changamoto sehemu nyingine?
Ya, kwanza nishukuru Mungu kuweza kupata fursa hii ya kuweza kuwa hewani kupitia kampuni yenu ya Baraka Mpenja. Baraka Mpenja ni kijana wangu ambaye mara nyingi tumekuwa tukishirikiana. Kwa hiyo leo baada ya kutaka appointment nimeshukuru kwamba tumekutana na nitazungumza yale machache ambayo naweza nikayazungumza. Na nikija kwenye swali lako la msingi kwamba kweli nilikuwa Ruvu Shooting, timu ambayo ilikuwa inafanya vizuri mwanzoni, lakini baadaye raundi ya pili ikawa kidogo imetetereka na hamna mtu ambaye alikuwa hajui sababu ni nini, kwa sababu wachezaji wengi walienda kwenye mafunzo, wale key players walienda kwenye mafunzo, walibaki wachezaji nafikiri kama sikosei 16 hivi. Kati yao 16 makipa walikuwa watatu. Kwa hiyo nilikuwa na kipindi kirefu cha karibu nusu msimu wote nilikuwa na wachezaji 16, wakati mwingine 15, wakati mwingine 18. Kwa hiyo nikipata mgonjwa mmoja basi nakuwa ni shida. Kwa hiyo tukawa tuna upungufu wa wachezaji, na ilipofika muda wa kufanya registration ikawa ni vigumu pia, kwa sababu tulishamaliza idadi ya kusajili wachezaji wote na wengine walikuwa kwenye mafunzo. Lakini kibaya zaidi ni kwamba wakati ligi inaendelea timu haifanyi vizuri, wachezaji kwenye mafunzo. Na mimi matarajio yangu yalikuwa kwamba pengine wanakwenda hawa kwenye mafunzo na wengine wanarudi wanabaki kwa ajili ya kusaidia timu isiweze kufanya vibaya. Lakini timu ikawa inafanya vibaya, wachezaji walikuwa hawaonekani. Kwa hiyo mimi sasa kama mimi na kawaida moja kwamba endapo timu ninayofundisha haifanyi vizuri, basi naweza kuwajibika mwenyewe bila kungojea kuwajibishwa. Na ukiangalia toka zamani, kama unakumbuka historia ambayo tulikuwa tunacheza, nyinyi vijana siku hizi hamwezi kukumbuka, lakini kuna wakati tulikuwa timu ya taifa haifanyi vizuri na mimi nilikuwa ndo captain wa timu ya taifa. Kwa hiyo nilianza kustaafu mimi timu ya taifa, wakaja kina Mogela na kina Mariam Lila Shomari, wachezaji key players wote wakaresign kwa sababu timu haileti matunda, haileti matokeo mazuri. Sasa na mimi vile vile hiyo mentality bado niko nayo. Siwezi nikakaa kwenye timu ambayo pengine inanilipa na mimi nafanya kazi ya kufundisha vijana tupate matokeo, matokeo yapatikani na ushirikiano pengine unakuwa unapungua, basi hakuna sababu ya kuweza kukaa kuendelea. Na ndio maana aliamua kuondoka ili labda pengine angekuja mwalimu mwingine akija na philosophy nyingine na atmosphere nyingine akabadilisha ule mfumo na timu ikaanza kufanya vizuri. Lakini matokeo yake Na yameonekana ni kwamba hata sisi ambao tulikuwa tumeacha timu tuliacha na pointi nafikiri 12 katika mechi zile ambazo tumecheza, na wamemaliza ligi na pointi 20. Kwa hiyo na maana katika mechi za raundi ya pili zote wamepata pointi 8. Kwa hiyo ni failure kwa mfano kusema kweli. Lakini mimi nikaona kwamba kwa nini niweze nikapata shida, nikapata lawama, kila ninapokuwa napata lawama, basi nikaamua kukaa na viongozi tukakubaliana kwamba basi acha mimi nipumzike, atafute mwingine. Ndio akamtafuta mwingine akaenda naye mpaka ligi ilipokwisha na matokeo yameeleweka.
Hata mara baada ya kuja kwa kocha mpya tumeiona Ruvu Shooting ambayo ilikuwa na bahati mbaya na hatimaye kushuka daraja, hivi sasa haitakuwa kwenye msimu ambao unakuja. Kuna kitu ambacho ulikiona ukasema licha tu ya hizi changamoto ambazo tunapitia, hii timu haitakuwa na maisha marefu mbele?
Kwanza baada ya kumaliza ile raundi ya kwanza, bahati nzuri sana vijana wale wote ambao walikuwa kwenye mafunzo wakawa wamerejea na walikuwa wameungana na timu. Na labda kibaya kingine ambacho kinafuata hapo ni kwamba wakati wa kwenye mafunzo ya kijeshi walikuwa hawafanyi mazoezi ya mpira. Kwa hiyo itachukua muda kidogo, ilichukua muda kidogo ili kuweza kucope up na ile rhythm ya mpira. Kwa sababu mpira is all about timing. Timing ya mpira ni timing tu. Kwa hiyo sasa mpaka uwe na timing nzuri, na maana umefanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo mazoezi ambayo anafanya kijeshi yalikuwa hayaendani na yale ambayo ya kwenye mpira. Kwa hiyo walikuja lakini walikuwa hawajapata ile match fitness na timing ya mpira. Matokeo yake bado walikuwa hawafanyi vizuri. Mechi point zile ambazo walikuwa wanataka kuzipata walikuwa wanazipoteza. Matokeo yake sasa ikawa timu imepotea. Haikufanya.
Sasa hivi kocha Boniface Mkwasa yuko wapi? Kuna wengi ambao hata mimi pia nilikuwa najiuliza baada ya kocha Charles Boniface Mkwasa kuamua kuachia ngazi kwenye klabu ya Ruvu Shooting, wapi yuko hivi sasa? Timu gani tutarajie kumuona kwa msimu ujao au nini ambacho kinaendelea?
Bado nina nguvu ya kuweza kuendelea kufundisha mwaka mmoja, miwili au hata mitatu. Na kwa sasa hivi bado sijapata timu. Niliwahi kupata timu lakini naona timu tumeshindwa labda kuelewana au wameuliza tu alafu baadaye wakapotea. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa, na pengine niseme labda pengine Mwenyezi Mungu bado hajanipangia, lakini bado ndio namuomba Mungu anijalie nipate timu nzuri ambayo niweze kuonyesha kwamba kwa sababu ule weledi ambao niko nao ukikaa hivi unapotea. Kwa hiyo ukikaa ukifundisha ndio unazidi kufungua kila kitu.
Kwa hiyo milango iko wazi kwamba inamhitaji kocha Charles Boniface Mkwasa.
Milango iko wazi, tena wazi kabisa, wala haina shida, isipokuwa tu kwamba lazima kuhakikisha kwamba timu inakuja with a good registration, wachezaji quality players, ndio tunakwenda kupambana. Sina uwezo wa kumfundisha mtu kucheza mpira kwa sababu kucheza mpira mtu mwenyewe anajua. Mimi kazi yangu ni kujaribu kutafuta coordination, combination na kurekebisha yale ambayo naona yanafaa, kuweka teamwork, ndio majukumu yangu mimi, sio kumfundisha mtu kucheza mpira kwa sababu mtu mpira mwenyewe anaujua. Huwezi kumfundisha mtu kucheza mpira. Mpira mtu mwenyewe anaujua, na unapomuona mchezaji unajua kabisa kwamba yule anajua mpira, na ndio unapomchukua anakuwa anasaidia kwenye timu, na unapoona wachezaji wazuri kwenye timu yako, timu inakuwa nyepesi, inapata ushindi. Tumeona mifano timu kubwa hizi, Simba kuna kipindi alikuwa na timu nzuri wakachukua ubingwa miaka 5 mfululizo. Yanga nao wakana timu nzuri wamechukua miaka 2 si 3 mfululizo. Kwa hiyo ni kitu kama hicho, timu inapobomoka, wachezaji wakiondoka wazuri, quality players hakuna, usitegemee matarajio mazuri. Yeah.
Hapo hapo kwenye milango iko wazi, wewe matamanio yako ni kufundisha klabu ipi? Kwa sababu kuna inaweza ikawa unasubiri watu wafuate, lakini wewe mwenyewe kuna sehemu unasema hapa akija timu fulani mimi siwezi kuweka vipingamizi.
Unajua wanasema mkulima achagui jembe, lolote lile likija nalima. Kwa hiyo mimi siwezi kuchagua labda timu hii au timu hii. Timu yoyote itakapokuwa tunaelewana, tunaweka mikakati ya pamoja, unashirikiana, basi niko tayari kuexpose, kwa sababu mimi elimu yangu nyingi kubwa nimeipata kutokana na pengine sponsors ya hela za wananchi. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba basi mimi labda nitakuwa mchoyo, hapana.
Tapenda tu kufanya kazi vizuri, takaa na wale ambao wako kwenye timu, kama ni vijana ambao wamecheza pale, wamekuwa wameonekana nao wamestaafu, nitakapokuwa nimeondoka niwaachie ule ujuzi ambao niko nao. Kama wataona wanafaa watauendeleza, kama wataona ufai basi wataachana nao, watatafuta mtu mwingine.
Kocha Charles, hivi sasa tupo kwenye dirisha la usajili. Natumaini utakuwa unaona mengi ambayo yamekuwa yakiendelea, klabu mbalimbali ambazo zinaendelea kushiriki kwenye ligi kuu zikifanya maboresho kwenye klabu yao. Tuanze na klabu ya Yanga ambayo umepita pale kwa ngazi ya uchezaji, ngazi ya kocha, ngazi ya uongozi na mambo mengine ambayo uliyafanya ukiwa ndani ya klabu ya Young Africans. Mpaka hivi sasa klabu ya Yanga imeshafanya sajili mbalimbali ikiwemo Nixon Clement Kibabage, Maxim pia tumeona usiku mwingi akitambulishwa, lakini pia tumeona jinsi Fred beki huyo ametambulishwa ndani ya klabu ya Young Africans. Tuambie namna ambavyo usajili huu umeuona mpaka kufikia hivi sasa, ukilinganisha na yale matokeo ambayo aliyapata kwa msimu uliopita.
Ya, ukianzia aina ya wachezaji ambao Yanga wamechukua, nafikiri ni wachezaji ambao Yanga wamelenga, wao wamelenga kwa mashindano ya kimataifa zaidi, kwa sababu bado walikuwa na timu nzuri ambayo ilikuwa inaleta ushindani katika ligi yetu ya bara. Sasa kusema ni kama wanafaa ama wafai, siwezi nikasema kwa sababu wamekuja na sikuwa na taarifa au sikuona hata ripoti ya kocha ilikuwa ameona maeneo gani ambayo alikuwa anatakiwa kuboresha. Lakini kwa mtazamo wangu ni kwamba kulikuwa kuna maeneo machache sana ya kuweza kuboresha zaidi timu ili iwe bora zaidi. Sasa kwa namna ambavyo nimeona wachezaji wengine mimi siwafahamu, nimewasikia tu majina yao, sijaona akicheza, lakini naamini kwamba ni wazuri, na kwa sababu na mapendekezo pia ya walimu na technical staff pamoja na viongozi, kwa hiyo naamini kwamba wameboresha timu yao inaweza kuleta ushindani. Lakini pia kuja kwa upande wa pili, wenzetu wale wa Msimbazi nao wamefanya registration ya kutosha. Wachezaji wakubwa wengi nimeona, na wenyewe nao wanalenga, hawalengi ligi ya nyingine yote, wanaangalia ligi ya kimataifa ambayo ndio ina mafanikio makubwa. Wanaangalia Super League, wanaangalia Champions League. Kwa hiyo wanataka kupambana ili wapate nafasi za juu waweze kushiriki mashindano yale na hatimaye waweze kufikia katika hatua ambayo walikuwa hawajawahi kufikia katika siku zao za nyuma. Lakini niseme kwamba kila timu sasa hivi ndio kipindi cha kutengeneza timu. Yaani ndio kipindi ambacho wanatakiwa kuwa na utulivu, kuwa na kutafuta good players, quality players ambao wanakuwa na gharama lakini wanasaidia timu pale ambapo utakapokuwa umewapata.
Mbali na sajili hizo, imefanyika sajili ambayo imeshtua wadau wengi wa soka, ikiwemo sajili ya Jonas Mkude kutokea Simba akiwa ametumikia klabu hiyo kwa muda wa miaka zaidi ya 10, kwa maana ya miaka 13 akitumikia, lakini sasa hivi ametambulishwa kwenye klabu ya Young Africans. Kocha Charles, ulivyopata taarifa ile, nini ambacho haraka sana kilikujia kwenye akili?
Yeah, unajua kwanza Mkude bado kijana mdogo, anahitaji pengine miaka miwili pengine mitatu kuwa ya kuendelea kucheza na kuwa katika yani kuwa one of the learner, watawafundisha wale wengine kucheza, kwa sababu Mkude mimi namfahamu akiwa toka mdogo, nimemchagua kwenye timu za taifa wakati nafundisha. Ni mchezaji ambaye ana utulivu na ni mtu ambaye anapenda kujiendeleza. Na pia Mkude sio wa kwanza kutoka Simba kwenda Yanga. Walishatoka kina Mogela, kina Marehemu Mambo Sasa, umeona walikuwa wametoka Simba wakaenda Yanga. Kwa hiyo ni namna ambavyo anaweza akasaidia upande wa pili. Na ukiangalia namna ambavyo anaondoka ni kwamba si kwamba hawezi kucheza, isipokuwa tu pengine labda alikosana na kiongozi fulani, labda kulikuwa kuna kauli fulani aliwahi kugombana nayo, aligombana na huyu, aligombana na huyu, basi matokeo yake sasa unakuja kuja ku victimize kwenye registration. Na ndio mara nyingi wachezaji ambao wamekaa muda mrefu kwenye vilabu huwa mara nyingi wanakuwa wanatolewa. Lakini mimi niseme kwamba amefanya jambo la maana na Yanga amefanya jambo la maana kuweza kumpokea. Cha msingi tu kumpa support kama alikuwa anaipata Simba, basi atawasaidia kwenye timu yao.
Kwa usajili huu wa Jonas Mkude, nimepitia maoni mbalimbali ya wadau kwenye mitandao ya kijamii, wameandika Mkude ameingia kama ingizo jipya kwenye kikosi cha Yanga, lakini waliowakuta kwa maana ya kina Zawadi Mawea, kina Mudathiri Yahaya na wengine ambao wanacheza kwenye nafasi hiyo, Khalid Aucho pia ni kama wanacheza kwa kufanana. Hii nayo kocha umeiona?
Ya, mwisho wa siku of course tutafuta best players wenye best performance, na ambao ukiangalia kwa mwalimu wa kawaida anaangalia performance na kuona performance yake katika mechi iliyopita na performance yake katika mazoezi, kwa sababu unaweza kucheza vizuri kwenye mechi iliyopita alafu usifanye mazoezi vizuri ukaja kuwa flop. Lakini kama unakuwa na consistency performance, nadhani kuwa na idadi kubwa ya wachezaji kama hao inawapa pia nafasi kwa wachezaji wengine kupata recovery wakati wengine akiwa wanacheza. Kwa hiyo ukiangalia kama labda Mkude, kuna Aucho, kuna Mauya, kwa hiyo leo anacheza huyu, kesho akacheza huyu, kesho kutwa akacheza huyu, akapata recovery, timu ikawa consistency ikawa inaendelea na kunakuwa na wigo wa kubadilishana. Lakini sasa kama atatumika mmoja tu mara nyingi peke yake ni anaweza akapata injury ikawa ni shida, na pia anaweza akawa amepoteza, kama hatocheza atakuwa amepoteza ile match fitness, matokeo yake atakuja tena kuanza ata flop.
Moja ya nyota ambao wanahesabika kuchangia matokeo ama mafanikio kwa msimu uliopita ni Fiston Kalala Mayele. Mpaka hivi sasa taarifa zikiwa zinasema kwamba haijawa rasmi, viongozi hawajatoka hadharani kuzungumza, lakini hajaonekana kwenye kambi kule Avic Town, na taarifa ambazo zinaongeleka ni kwamba pengine anaweza akaondoka. Kocha Charles, umemwona Fiston Kalala Mayele kwa misimu miwili ambayo ameitumikia klabu ya Young Africans. Maoni yako ni yapi kama Young Africans itakosa huduma yake kwa msimu ujao?
Yeah, Fiston Mayele ni mchezaji mzuri sana na ambaye amewahi kutokea Tanzania akitokea Kongo. Kipindi cha nyuma kulikuwa na mchezaji kama yeye, analingana na yeye, alikuwa anaitwa Nonda Shabani. Nonda Shabani alicheza cheza akaenda South Africa, baadaye akaenda Ufaransa. Alikuwa mchezaji kama hivi, kama yeye of course, kama Mayele, lakini sasa yeye alipata kidogo hatua nzuri, alikwenda South Africa akapata platform pale, wakaja akamchukua watu wa nani, nadhani timu ya za Monaco kitu kama hivi, wakaenda akaondoka kwenda kule. Kwa hiyo ni tofauti kidogo na Mayele. Mayele yuko hapa. Mayele kwa level ya Kitanzania hakuna striker mzuri kuliko yeye. Kwa hiyo yeye ni mchezaji ambaye anajua kujiposition, anaweza kujipanga, anajua kuassist, anajua kutumia udhaifu wa defenders, na ni mtu ambaye anachungulia, umeona. Ingawa mimi kwenye timu yangu ya Ruvu hajanifunga goli, kafunga timu zote lakini Ruvu hajaifunga. Kwa hiyo
Wakati unafundisha Charles Boniface Mkwasa Ruvu Shooting
hajapata goli kwenye timu yangu.
kwenye timu yako, yani umejua, kwa hiyo unajua namna ya kumdhibiti
Kwa sababu namna gani kumcontain ya. Kwa hiyo nilikuwa najua namna gani kumcontain. Nilikuwa namwekea watu ambao yeye mwenyewe alikuwa hawezi kujua, kwa sababu unapokwenda kupambana nao wanakuwa, yani wao wanakuwa hawajui wewe umeweka strategy zipi. Na hata tukiulizwa pale hawezi kuzisema kwa sababu wataanza kuzibadilisha. Kama wanakuwa na umakini wataziona pale pale kiwanjani. Lakini sisi tulikuwa tunamwekea mabeki watatu huku katikati na pembeni na pembeni. Umeona? Kwa hiyo kama akitokea pembeni anakutana na mtu, akipita katikati anakutana na mtu, akitokea kushoto anakutana na mtu. Kwa hiyo alikuwa hapati ile nafasi ya kujiachia kufanya mambo yake ya kufunga kama timu nyingine ambazo pengine anakuwa anamwangalia mtu mmoja tu anamwasaini yeye.
ya kujiachia, kufanya maamuzi
Sasa anapokuwa Mayele ni mjanja kwa sababu anapokuwa anacheza anajua kabisa kwamba huyu Mkwasa kaambiwa aje kunimaki mimi. Kwa hiyo akikaa katikati anabaki katikati. Sasa anatokea pembeni, yule hawezi kwenda pembeni kule. Kwa atamwacha huru. Akitoka huru kule anaingia kati anakuwa free, ndio anafunga. Sasa mimi nilikuwa namcontain. Kwa hiyo akitoka kushoto nakutana na mtu, akija katikati anakutana na mtu, akipita huko anakutana na mtu.
kote.
Na
Kwa hiyo ndio dawa ya Fiston Kalala Mayele.
hiyo ndio dawa niliyokuwa nayo mimi, ndio nilikuwa namcontain yeye. Sasa siwezi nikasema namna gani. Lakini pamoja na hayo amekuwa akitengeneza nafasi nyingi. Nakumbuka mechi tulicheza nayo Kigoma pale, tulitoka ingawa tulifunga goli moja alikukubaliwa, lakini tulicheza na Yanga pale Kigoma, ali strike akapata mpira fulani akapiga kagonga crossbar size ile post ya juu. Lakini alitusumbua, lakini pia alikuwa njia zake zote zile tulikuwa tumeziblock. Yeah.
Kama ikatokea Young Africans ikakosa huduma yake itakuwaje pale kwenye kikosi cha Yanga?
Nafikiri bado wapo wana nafasi ya kutafuta wachezaji wengine, na bado wapo wengine ambao wanaweza kucheza nafasi yake. Nakumbuka hata mechi ya mwisho ya FA dhidi ya Azam hakuwepo Mayele. Mayele hakuwepo, lakini alikuwepo Masonda na Mzize wakawa wanasaidiana pale, wanashirikiana. Kwa hiyo kama hatokuwepo basi wanaweza kupata replacement, na kuna wengine mastrika wengine naona wameongeza ongeza kidogo, basi wanaweza kawa na wakaziba lile pengo vizuri tu.
Kocha Charles, ni Watu wamekuwa wakizungumza, mimi nilikuwa ni mdau mkubwa sana kupita kwenye yale maelezo ambayo watu wamekuwa wakizungumza, lakini watu mbalimbali ambao nafanya nao mahojiano kwa mafanikio ambao wamepata Young Africans kwa msimu uliopita kufika mpaka hatua ya fainali, watu wamekuwa wakieleza ni Yanga bora pengine kuwahi kutokea tangu ianzishwe mwaka 1935. Ni kweli hujawahi kuiona Yanga bora kama hii ambayo imefika mpaka kwenye fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger?
Oh, swali gumu sana na zito sana hilo kuweza kulisema moja kwa moja, lakini sema zimekuwa Yanga bora mara nyingi tu, kwa sababu mimi nakumbuka miaka ya nyuma, kwa mfano kama sisi wakati tunaingia kwenda kucheza, timu ya Yanga ilikuwa inafungwa na Simba mfululizo. Umeona? Kwa hiyo ikiingia goli 6 mara goli ngapi, 4 ngapi. Lakini tukaingia sisi sasa tukaanza kucheza, tukatoa ule uteja, tukaanza kuwafunga. Kwa hiyo tumewafunga kama na sisi miaka 3 miaka 4. Kwa hiyo naweza kusema na kipindi kile nao ilikuwa ni Yanga bora. Na ukija katika mashindano haya sasa, kweli katika kuangalia matokeo ya mechi zilizopita Yanga ameonekana ni bora, lakini pia inategemea na nani unacheza naye. Umeona? Kwa hiyo pengine naweza kusema pamoja na ubora wao, lakini pia kama kuna bahati nayo pia walikuwa nayo. Kwa sababu ukiangalia hata ile pathway ambayo walikuwa wamepita nayo haikuwa ngumu sana ukilinganisha na pengine miaka mingine ambayo wamepata.
Ile ukipiga mahesabu kwa kina TP Mazembe, Rivers, Marumo mpaka USM Alger.
Unaona kwamba kuna timu bado unaona kwamba si hazikuwa very much strong. Umeona? Ukiangalia kwa mfano kama wale walioingia nao nusu finali wale Marumo Gallants ni timu ambayo imetoka kuna nini afu imeshuka daraja. Sasa that's an example. Like, yani pamoja na kwamba ndio wana good team, lakini pia kulikuwa kuna advantage kidogo ya bahati na teams ambazo zimekutana nazo hazikuwa na very strong. Yeah.
Na ni mechi ipi kwenye msimu huu ambao Yanga imefika mpaka hatua ya fainali licha ya kushindwa kuchukua ubingwa? Mechi ipi ambayo unaona Yanga ilicheza mpaka kufikia hatua ya mwisho kuonyesha kiwango chao?
Nafikiri mechi ambayo walicheza kupita kiasi ambacho mimi ninavyoona kwangu mimi, nadhani ile mechi ambayo walicheza ya mwisho kabisa ambayo waliwafunga wale goli 1 kule nyumbani kwao. Nadhani ile ndio niliona kama waliweza kupambana. Mechi ya nyumbani hapa waliingia na tension kubwa. Matokeo yake wakaenda hapo na kupoteza, kwa sababu ndo nyumbani na finali na nini. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa kila mtu anakuwa na mhemko. Kwa hiyo kulikuwa na tuseme kama mihemko fulani hivi, kwa sababu kwamba hii ndio finali, hatujawahi kufika kwenye hii stage, na kila mtu, kila Mtanzania, kila mtu aliyekuwepo pale, viongozi, watu mbalimbali washachukua, yani wameshacheza kupata matokeo kabla mechi yenyewe haijachezwa. Matokeo yake yalivyoingia sasa wakawa disappointed kidogo. Umeona? Na ndio maana wale ndio maana walikuwa wameanza chini, wale wakaanza juu. Lakini mechi ya kwanza ilikuwa ya Yanga alikuwa na nafasi kubwa kuweza kuchukua hata kikombe chenyewe. Kama wangekuwa wamejipanga vizuri, wangeondoa ile stress ya siku ya mechi ya finali ya kwanza hapa. Naamini wangekuwa wameshinda kikombe hiki.
Na kuondoka kwa kocha Nabi kunaweza kukafanya Young Africans kupata shida sana kwenye msimu unaoanza kwa sababu anakuja kocha mpya.
Inaweza ikawa changamoto kidogo kwa sababu kila coach anakuja na filosofi yake. Na makocha wengi wanapoingia kwenye timu wanadhani wao kwamba ni mabora bora zaidi kuliko wale ambao waliokuwepo pale. Na makocha ambao wanakuja ku replace na wao wanajiona kwamba wako better off kuliko wale waliokuwa wameondoka. Sasa matokeo yake ndio wasipokuwa makini wanaweza kavuruga. Kama wanakuwa na weledi wa kujua walipoishia wenzao waliomaliza, wao waendeleze pale, ndio wanaweza kufanikiwa. Lakini kama hatakuwa nani, inaweza kawa tukaiona Yanga nyingine tofauti kabisa kuliko ile ambayo ilikuwa na kocha Nabi. Yes.
Na hivi sasa kocha Charles unatumiwa ofa na viongozi wa Young Africans wanataka huduma yako kwenye sekta yoyote ile. Uko radhi kurejea pale kuendelea kufanya kazi?
Kama na nafasi tafanya kazi, kwa sababu maisha sisi tuko kwa ajili ya kufanya kazi, kujenga nchi yetu. Kama itakuwepo nafasi ipo, na mimi ninayo nafasi, haina shaka. Na sio Yanga tu, hata Simba naweza nikafanya kama tutakubalika, kwa sababu sisi tu ndio wenye matatizo ya kutokubali makocha waliopitia pande za huko huko, lakini
Yaani kocha Charles yeye hana shida iwe Simba iwe Yanga.
Yanga as long as niko na nafasi ya kufanya hiyo kazi nitaifanya.
Na tukio lipi ambalo natamani kulijua wakati upo pale Yanga, tukio kubwa lilitokea ambalo mpaka leo limekaa hapo, nasema ukiambiwa sasa hivi kocha Charles, hebu tukumbushe tukio moja kubwa au matukio makubwa ambayo yalitokea ukiwa Yanga hutakaa ukayasahau?
Matukio yako mengi, nikianza kuyataja yanaweza hata leo naweza tusiyamalize, lakini kwa uchache, wakati kitu ambacho siwezi kukisahau katika maisha yangu ni kitendo cha kujaza kifusi pale kwenye bonde lile ambalo lilikuwa linaleta maji mpaka kwenye ofisi za klabu pale. Maji yalikuwa yanajaa mpaka nafikisha wakati mwingine nyoka alikuwa anaingia pale nini kwenye jengo, maji yalikuwa mengi sana.
Kwenye jengo ndani.
Kwa hiyo siku ya kwanza naweka kifusi, watu walikuwa wanashangaa, lakini Mungu alinibariki nikaweza bila kuwa na hela za kutosha, magrupu ya WhatsApp
Kwa nguvu zako kocha ukahamasisha.
kahamasisha magrupu ya wanayanga, basi tukajikuta tumejaza almost kama 75%. Na pengine kama ningeweza, kama afya yangu ingekuwa bora, ningeweza kuhakikisha kwamba pale uwanja tunautengeneza, kwa sababu nilikuwa na momentum nzuri sana. Kwa hiyo hicho kitendo mimi ndio nilikuwa nakiona muhimu kuliko kingine chochote, kwa sababu tukikuwa na uwanja wetu wenyewe na tulikuwa tunafanya shughuli nyingine zetu zote sisi wenyewe pale pale.
Pale pale uwanjani.
Yeah.
Hilo ndo kubwa zaidi. Vipi yale matukio ya kubwa kuliko
Matokeo mengine nadhani wakati tunacheza huko sasa ndo kulikuwa disappointments, kulikuwa tunashinda, tulikuwa tunafungwa, zote zilikuwa ni changamoto kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza hasa kwa mashabiki. Ni kwamba washabiki wanapokuwa wana, especially wachezaji washabiki wa timu hizi kubwa, timu inapofanya vizuri, inapokuwa na mwendelezo wa ushindi, washabiki wanakuwa wanajitokeza na kuwa wengi sana uwanjani. Na timu inapokuwa haina matokeo mazuri, inapopoteza, inapotoka sare, watu wanakuwa wagumu sana kwenda uwanjani. Hata ukiwatangazia wanakimbia, hawapendi disappointment. Kwa hiyo hiyo ndio nilikuwa naiona sana experience ambayo nimeipata. Na sisi hata wakati tukiwa tunacheza tukasema jamani, tukifungwa hapa ina maana hatuwezi kupata washabiki na gate collection itakuwa hamna.
mashabiki
Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunapata matokeo mazuri ili waje kiwanjani na sisi tupate chochote kitu.
ili waje chochote hatari. Hii Yanga sasa hivi unavyoiona ndio angekuwa anaifundisha kocha Charles Boniface Mkwasa, kwa sababu kipindi kile kidogo mambo hayakuwa vizuri kama sasa hivi. Unaiona kocha Charles ungeifikisha wapi Young Africans?
Siwezi nikasema tungefikisha zaidi ya, maanake mambo mengine yote yanapangwa na Mwenyezi Mungu, lakini ukiwa na quality players kama wale ambao walikuwepo pale Yanga, naamini kabisa kwamba unaweza kufika mbali.
Kabisa kabisa.
Unaweza kufika mbali. Na kama nilivyosema hapa, kwa mfano mechi ya finali, mechi ya kwanza Dar es Salaam pale, hapa tupo nyumbani, mechi ya kwanza ile walivyokuja wale USL hapa, ni kwamba walikuwa wanaonekana wale kama ndio wenyeji.
Yes.
Sasa Yanga kwa maana walikuwa wana tension, wanacheza under pressure. Matokeo yake sasa hawezi kufanya vizuri. Pengine labda kungekuwa na ile more support ya kuweza kuwapa confidence ya kutulia, kutulia, kutulia mechi ya nyumbani, kutulia. Pengine ingeleta mabadiliko, pengine tungeweza kupata matokeo hapa nyumbani, alafu kule tukaenda kufunga hata goli moja tukawa bado mabingwa. Kwa hiyo ingeweza, kwa sababu sasa kila mtu na approach yake. Unajua kuna siku moja nilikuwa nahojiwa hapa, nikawa naulizwa kati ya Simba na Yanga, wewe unaona timu gani itashinda? Mimi nilivyoangalia tathmini yangu nikasema anaweza kafungwa Yanga. Watu hakunielewa. Lakini kweli Yanga hajafunga goli mbili. Alifunga goli mbili. Umeona? Nilizungumza na watu wa Yanga walinilaumu sana kwamba kwa nini unasema hivi kwa sababu, lakini mimi niliangalia kwamba yani kwa hesabu ambazo nilikuwa nimeziweka mimi nilijua kabisa kwamba Simba lazima watatafuta matokeo.
Sababu walikuwa wako nyuma point 5 na Yanga wako mbele point 5. Hata wakifungwa yani bado wako na point 3 tena za ziada au point 2. Kwa hiyo wanaweza wasiingie na ile pressure kubwa au nguvu kubwa. Kwa hiyo utakuta kwamba Simba ataingia kwa pressure kubwa kupunguza zile points. Na ndio maana nikaamini kwamba Simba atapata matokeo. Na ndio maana nikasema kwa confidence kabisa. Na kweli Simba walivyoanza walianza kwa nguvu kama mnakumbuka, goli la mapema akapata goli moja, baadaye ndio akapata goli la pili, wakawa wamemaliza mpira. Umeona?
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.